Mimi nampenda sana Mbosso, nitaenda kwenye video yake, nikishafanya naye video. Alinipa simu yenye thamani kubwa, basi tu basi sijamchuna, alikuwa tu ananipenda basi akanipa.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu zaidi ya mmoja? Wangapi?
Kwa wakati mmoja watatu.
Watatu.
Ndio.
Ulikuwa unatumiaje? Yaani ulikuwa una balance vipi?
Nilikuwa nadanganya wote. Yaani anaweza tu akakutega kutokana na wewe mwenyewe unavyomshobokea, unavyojiweka. Mbosso bwana, Mbosso sijui nini. Unaenda pale unamtegatega, lazima atakujaribu tu kidogo, ukikubali basi kwa naye kwa siku moja atakuacha. Nimeona faida zake. Yaani leo watu wamenifollow.
Instagram imechafuka.
Yaani nikiingia nikitoka hawa, nikiingia nikitoka naona comment tofauti tofauti.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, tafsiri ni chocho ya jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, kwenye chocho ya jicho la Uswazi tunakutana na Nihan. Si sawa ya moja kati ya mwanadada ambaye amepata nafasi ya kuonekana kwenye chupa ya mtu mzima Mbosso, kideo kipya kabisa, ngoma inaitwa Sina Nyota. Sasa Nihan mwenyewe pia ana nyota au ni Mbosso tu ambaye hana nyota?
Hata mimi pia sina nyota.
Na wewe huna nyota? Uko fresh lakini
Yes, niko poa.
kabisa.
Ya, kabisa.
Sawa, tumekuona kwenye chupa ya Mbosso bana, Sina Nyota. Cha kwanza labda tuanzie hapo. Kupata nafasi ya kufanya video hiyo na Mbosso binafsi unaichukuliaje, lakini pia ilikuwaje ukafanikiwa kufanya video hiyo na Mbosso?
Kupata nafasi nashukuru Mungu kwa sababu nishawahi kufanya kazi nyingine, lakini hiyo ndo kazi kubwa kwangu. Nashukuru Mungu nimefanya salama, ila haikuwa rahisi na nilipata hiyo nini wanahitaji nini? Hiyo issue sijui. Nilipata kutokana na kuna rafiki yangu mimi ambaye, yani mimi nina rafiki yangu anaitwa Chuni, alafu Chuni aliambiwa na Sadat. Sadat pia aliambiwa na director Tuda. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nilipopata hiyo chance nikapigiwa simu na rafiki yangu kwamba kama naweza. Kwa hiyo ikabidi Sadat akaniunganisha na Tuda director, nikaongea naye, tukaelewana nini nini, tukaonana hivyo,
Mambo ya kawaida.
mambo yakawa hivyo.
Hapo umeniambia kwamba connection pia imetokana kwa kina Sadat. Sadat pia tunamjua kama ni Vixen, pia amekuwa akihusika kwenye chupa kadhaa. Labda utofauti yani ulionekana kwamba kunahitajika wewe sasa sio kina Sadat na nini, kipi ambacho cha kwanza kilikuwa kinahitajika?
Ya, mimi mwenyewe pia nilijiuliza hilo na nikamuuliza Sadat. Nikamwambia lakini wewe si hivyo Vixen pia, lakini kwa nini mimi? Unaelewa? Akaniambia kwamba maudhui ya nyimbo, umeelewa, ilikuwa haihitaji yani mtu kama yeye, ilikuwa inahitaji mtu mweupe, mtu ambaye mwenye asili ya Kipemba, japokuwa mimi Mluguru.
Waarabu wa Kusini hao.
Japokuwa mimi Mluguru, lakini yani tuseme kama risk ni yako ni yako tu. Kwa sababu kusema kweli sidhani kama nilitakiwa kufanya ile issue, kwa sababu ile issue ilikuwa inamtaka mtu ambaye mwenye asili ya Kipemba, nywele laini laini, mimi nywele zangu sio shombe shombe, unaelewa, kama yule rafiki yangu ambaye alikuwa ameigiza mule.
Shombe shombe.
Sasa nikamuuliza, akaniambia hivi. Kwa Sadat naye alikuwa hajui kwamba mimi nywele zangu ngumu. Alikuwa hajui kwamba mimi sio Mpemba.
Yes.
Alikuwa anajua mimi kwamba yule, kwa sababu yule rafiki yangu ambaye alinikutanisha na Sadat, yeye ni Mpemba na nywele zake laini. Sema yeye hakuweza kufanya vile kutokana kwao anazuiliwa. Umeelewa? Kwa hiyo akaona anipe mimi issue kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Lakini akaniambia we nenda, inataka mtu wa hivi hivi, ila we nenda tutajua tutafanyaje, umeelewa? Kwa hiyo Sadat akanikutanisha na director, hawakujua mpaka hapo, mpaka siku ya kushoot.
Hey, nakumbuka kwenye gari pale ndio Mbosso akaniambia, "Funua tuone nywele zako."
Nataka angalie kwanza.
Kuja kuangalia. Tatizo lilianzia pale.
Atakwambiaje?
Naona kidogo akaishiwa pose, japo hakunionyesha, ila itakuwa alishwa pose kwa kweli. Kwa sababu alikuwa kashanielewesha kwamba nyimbo yetu hii inataka hivi hivi hivi, na mimi nikawa nimeelewa nini. Kwa hiyo ikabidi akawapigia simu wale madirector wajue jinsi ya kufanya kuhusu nywele, japo pia ilikuwa mtihani, kulikuwa hamna mtu ambaye alibeba wigi, na mimi nywele zangu zilikuwa ndefu sema nilikata. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alibeba wigi. Kwa hiyo ikabidi yule rafiki yangu ambaye best support, yeye akaambiwa tena ndo awe main,
Kwa sababu tu ya nywele.
sababu ya nywele ilikuwa ni kikwazo, lakini wakiniangalia kwa kawaida kawaida nje wanaona wanaona huyu kweli Mpemba huyu.
Pisi kali kabisa.
Kwa ndio hivyo yule rafiki yangu akaanza kupambwa ndo aende akashoot, lakini kama bahati yako ni yako tu kwa kweli. Hivyo na mimi pia nilikuwa nataka sana kucheza hiyo sehemu ya main, nilikuwa nataka sana sana. Kwa kidogo pale waliposema kwamba kwa sababu ya nywele inazingua, kwa hiyo itabidi Nihan ucheze yeye kama rafiki, afu yeye ndo acheze main. Ilikuwa sio mbaya, lakini nilikuwa nimenyong'onyea fulani hivi, najua kama mwenyewe nishapania nataka niwe main, niwe hivi hivi, lakini ndio ikawa hivyo, nikapoa kidogo. Lakini basi ikaja sijui kaje kaje tena huko wenyewe ikageuka tena kwamba bwana Nihan wewe ndo main.
Ikageuka tena.
Kwa hiyo nikashukuru Mungu nikasema aiwa.
Mungu alikuandikia tu.
Kwa wenyewe wakajua nafanyaje, kawa sio mbaya, lakini ndio hivyo. Sehemu ya harusi kule walipata wigi, nikaekewa, basi mambo yakaenda kama yalivyopangwa.
Sawa, kwenye kufanikisha video kuanzia location na mpaka chupa imetoka, ni sehemu gani ambayo wewe binafsi kuanzia location, yani mpaka ukitazama chupa hivi unaikumbuka, na kama ndo sehemu ambayo kidogo unaipenda sana na yani inakukumbusha kitu wakati mpo location?
Sehemu ambayo nimeipenda katika tulizo shoot, mimi nimeipenda sehemu ya harusi. Pale ndo nimepapenda sana sehemu ya harusi pale, kwa sababu nimependa kwa sababu ile story yenyewe kwanza nimeipenda, nimeielewa, nimeipenda. Alafu ni story ambayo inatokea kwa watu wengi mara nyingi sana, hivyo inaweza kawa kwamba hata mimi ishakutokea nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile story tu nilipenda, na vile kwamba anavyoniambia Mbosso, unatakiwa ukiniangalia mimi uniangalie kwa sura huzuni, ukimwangalia bwana harusi una furaha. Yaani kwamba yale maneno ambayo yanaingia ambayo yeye anaimba yananigusa mimi, naona aibu. Umeelewa? Kondo vile nilipenda ile sehemu, ilinifundisha kitu. Na sehemu nyingine ya baharini kule nilipenda tu yani vile vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, japokuwa haijaonyesha sana, ila nilipenda vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kwa sababu ni vizuri. Kusema kweli mimi sijawahi kufanya wala sijawahi kufanyiwa hivyo.
Sawa, kwenye kile ambacho umekivaa uhusika ule sawa bibi harusi na nini, ni mazingira ambayo pia anaweza kufanya kwamba utamani sasa ndoa kweli mama
Hapana, kwa kweli kwa sasa mimi sihitaji ndoa wala sitamani bado.
kabisa,
Bado sana.
ambacho bado ni nini?
Bado tu na malengo mengi, mambo mengi ya kufanya bado kwa sasa.
Lakini mtu unaye ambaye bado yuna future, unasema future husband.
Nipo single.
Wewe wataanza kupiga kelele kule, kama mtoto pisikali inaanzaje kuwa single?
Au nitaachwa.
Au utaacha kabisa?
Mi nipo single. Yeah.
Wakikuuliza kwamba sababu za kuwa single pisikali hivi ni nini?
Ni maamuzi tu. Muda mwingine naona wote wananichanganya changanya tu. Kuna muda najisikia kuwa na watu wengi, alafu kuna muda naona wote wanachanganya changanya kwa watu, kila mtu kwa ndo hivyo, nipo single. Sijaona mtu ambaye nataka kuwa naye.
Mtu ambaye unahitaji kuwa naye unataka aweje? Maana unasema hujaona.
Awe tu vizuri. Yaani sijaona, niliona alafu nika sina nyota kama Mbosso. Kwa akapotea, basi sihitaji mtu wala sio kwamba siwapendi, sihitaji tu, nipo single. Basi nafanya maisha yangu, labda akitokea sawa.
Nihan, umeniambia kwamba Umekuwa nao lakini kama wanakuchanganya changanya uelewi, ukaamua kuwa single. Labda ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuchanganya kwa mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye?
Kwa kweli, unajua kwa mfano ulikuwa na mtu ambaye unampenda, alafu ukapotezana naye. Kwa wale wengine wote yani naweza tu nikajisikia tu kuwa nao kawaida kawaida, lakini sio niwapende, hapana, sijawapenda watu wengine kwa kweli. Hata wale ambao nilikuwa nao nawaambia tu mimi nilikuwa sijawapenda.
Unaambia kabisa.
Nawaambia kabisa, ila niliitikia tu basi labda nijaribu kuwapenda lakini nikashindwa. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa ukimwambia hujampenda lakini alikuja na labda alishafanikiwa lengo lake.
Hapana, hawezi kufanikiwa.
Kabisa.
Mtu ambaye simpendi hawezi kufanikiwa lengo lake.
Kabisa ni hawezi.
Yeah, hawezi.
Sawa, Nihan, unataka kuniambia kwamba kwa experience ambayo wewe kama mwanamke mara nyingi wanaume ambao umepata kuwa nao lakini kuwaona, huwa wanaume mara nyingi ni watu wa aina gani kwenye mahusiano, na wewe binafsi huwa unawachukuliaje?
Kwa kweli wengi waongo, waongo, wengine wako fresh yani. Unajua mimi siwezi kuwazungumzia vibaya, ila ni waongo afu wana cheat sana. Alafu wapo wengine wa kweli wanakupenda, ila tu unajikuta wewe mwenyewe tu nyota zinakataa, haumpendi. Yaani unajua vile unampenda ambaye hakupendi, na huyo ambaye hakupendi naye anampenda mtu mwingine ambaye anampenda naye pia hatakiwi. Kwa hiyo ndo hivyo yani, maisha ndo yalivyo. Wengine wanapenda kweli, ila ndo hivyo basi tu yani, unashindwa, unajitahidi unashindwa.
Unashindwa. Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu zaidi ya mmoja? Wangapi?
Kwa wakati mmoja watatu.
Watatu.
Ndio.
Ulikuwa unatumiaje? Yaani ulikuwa una balance vipi?
Nilikuwa nadanganya wote. Nilikuwa siwapendi kwa nilikuwa nachuna tu. Ndio.
Ulikuwa unachuna tu.
Yeah.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi sana umri, yani 40 hivi 50?
Hapana.
Hujawahi? Kwenye hao watatu walikuwa labda na umri gani? Kati ya umri gani?
Kuanzia 22 kwenda juu, lakini hawajafika huko umri mkubwa.
Mkubwa. Story wanasemaga vijana bwana hawawezaki kutafuta hela. Kwa hiyo kama ulikuwa unawachuna itakuwa ni wale wa baba baba ambao wanasaka hela.
Sio baba, ni vijana, ila pia wanaweza kutafuta hela.
Mara mwisho kumchuna mwanaume ulimchuna kitu gani cha thamani au kama shingapi?
Kumchuna kwa hao ambao nilikuwa nao
Yani huyo wa mwisho kabisa. Yaani yoyote tu wa mwisho.
au akatukia tu bahati.
Yaani hata ilikuwa jana bahati mbaya.
Okay. Sijamchuna, ila tu alipenda tu kunipa kitu basi.
Ilikuwa ni kitu gani?
Alinipa simu yenye thamani kubwa basi tu, basi sijamchuna. Alikuwa tu ananipenda basi akanipa, kwa sababu aliniona simu ambayo nilikuwa natumia ni ya thamani ndogo basi.
Lakini alikupa kwa malengo. Je, malengo yake unavyoyaona yanakwenda kutimia?
Mimi kama sikupendi ukishanipa hela tu nakublock.
Kabisa.
Yeah, sitaki maneno mengi kwa sababu najua kama umenipa hela kesho utataka kitu kingine. Hivyo kwa hivyo basi.
Mapema unajiwahi.
Mapema sana.
Kwenye mahali pa kuachia simu tu mapema nayo kabla.
Ala, siku tu mami nini block.
Anacheza nazo.
Yeah.
Wewe umepata nafasi ya kuonekana kwenye video kama hiyo ya Mbosso kama Vixen. Kuna story ambazo mara nyingi hata sisi tumekuwa tukiziona ambazo wasichana ambao wapo wanasimama kwenye upande huo wa Vixen wamekuwa wakichukuliwa sana tofauti, yani anaonekana kama mwanamke fulani ambaye amepinda au labda amepoteza dira na nini. Kwa upande wako hii unaichukuliaje, lakini pia watu ambao wanakuzunguka?
Mimi nachukulia tofauti na watu ambao wanachukulia hivyo. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, na ni kazi moja rahisi sana, kwa sababu mtu unakaa dukani, unakaa labda mwezi ndio uingize, mwisho mwezi uingize hela, lakini pale kwa siku mbili unaingiza hela ya maana ambayo wewe unaweza kukaa pale miezi miwili ukapata hela ambayo hata haifiki pale, umeelewa? Kwa hiyo ni kazi nzuri, Na kuhusu hizo habari sijui mavixen, yani watu mtuchukulia tu kama watu wengine. Umeelewa, sisi ni watu ambao tunatafuta pesa kama nyinyi, sio tu kuonekana. Kuna ndio kubrand sijui nini nini, lakini pia pesa ndio kitu cha muhimu ambacho kinafanya mpaka tuingie humo kwenye haya mambo. Lakini haya mambo mabaya kwamba video vixen unajirahisisha, sijui unakuaje, sijui unatoka na wasanii, hapana. Kwa kweli labda mtu mwenyewe tu ajisikie. Kwa mfano mimi hapa, mimi kwa mfano, so mimi kwa mfano mimi niseme mimi nampenda sana Mbosso.
Yaani huo ni mfano.
Mfano mimi nampenda sana Mbosso, nitaenda kwenye video yake, nikishafanya naye video sijui hivi, yani unajua kuna kule kujirahisisha, unajirahisisha mwenyewe. Unajua msanii hawezi akakushobokea anze kuku, yani anaweza tu akakutega kutokana na wewe mwenyewe unavyomshobokea, unavyojiweka. Lakini kama mko pale kazi kazi, Nihan fanya hivi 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 hivi, unajua heshima lazima iwepo, umeelewa? Lakini kama wewe mwenyewe Mbosso bwana, Mbosso sijui nini, unaenda pale unamtegatega, lazima atakujaribu tu kidogo, ukikubali basi, na hawezi, sio kwamba ndo kwa kuwa umejishobokesha ukiwa naye kwa siku moja au ndo atakuwa na wewe siku zote. Hapana, atakuwa naye kwa siku moja atakuacha. Kwa ma video vixen wenzangu ni washauri, msiwe mnajirahisisha kwa kweli, fateni ambacho mmekifuata, fanye basi, mpe hela zenu na msikubali muende kufanya bure, msilipwe, msikubali.
Wapo wanaofanya bure.
Wapo wanafanya bure, yani ili mradi tu waonekane, wanakwambia support support sijui nini, afu na brand. Msikubali kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo kwa mna haki ya kupewa hela, msikubali kujirahisisha pia hivyo.
Wakisikia hapo kwenye kufanya video bure watauliza sasa kwamba wewe sasa umepata shilingi ngapi hiyo uliofanya hiyo video? Watataka kujua sasa.
Okay, mimi nimepata pesa nzuri tu, nzuri sana sana.
Sana sana kama shilingi ngapi?
Siwezi kutaja kwa sababu sio vizuri, sio vizuri kwa kweli. Siwezi kutaja, ila ni pesa nzuri nzuri ambayo mwenyewe nimeridhika nayo. Ya, na nimefanya kitu cha maana kwa nimepata pesa nzuri kutokana na mwenyewe kazi yangu nilofanya, hata kama ndogo hivyo, ila nimestahili kupewa ambacho nimepewa. Nashukuru.
Labda kwenye video ambao watu wanakuona kwenye video ya Mbosso sasa, labda ndio video ambayo ni kubwa ambayo umeifanya, au pia kuna video ambazo ushazifanya ambazo labda sisi hatukuona hatukujua kama huyu ni Nihan.
Ya, nimefanya video tatu. Ya msanii wa kwanza Chipukizi hivi, sio sana ila Chipukizi anaitwa nani? Jordan, anaitwa Jordan, nyimbo inaitwa Oma. Alafu nyingine ya Rosary Kupoa, nyingine ndo hii. Lakini hii imeniletea matukio mazuri sana, na pia hii ya Mbosso nimepewa kiasi kizuri na nimeona faida zake. Yani leo watu wamenifollow.
Instagram imechafuka.
Yani nikiingia nikitoka hawa, nikiingia nikitoka naona comment tofauti tofauti, na marafiki zangu ambao huwa hawani text, huwa wanapita tu nini, lakini leo naona message nyingi. Unajua zile watu wengine wanaweza kuona kama vile unawavimbia, lakini hamna. Siku zote hizo ulikuwa unione, uje unione leo nimefanya video,
Ndio text zinaanza mami mami.
mami mami mami, hongera mami. Mimi na watu kama wengine naona masnitch tu. Hivyo siku zote kama mjali mtu siku zote huwezi kujua, ndio hivyo.
Kama followers na comment zimekuwa ni nyingi sana, DM sasa si ndo kabisa mama.
Yaani huko ndo hatari.
Hatari na nusu.
Hatari sana. Yaani huko ni nyingi nyingi nyingi. Hivyo nimeshukuru pia watu kunisupport, marafiki zangu. Ya, naona wanavyoweka, wanavyoiposti na wenyewe watu wengine wanaona, wanakuja wananifollow. Natumaini nitapata kazi nyingine.
Ushawahi kupata mwanaume kwa ukawa naye kimahusiano ambaye ulikutana naye Instagram?
Kimahusiano ambaye nilikutana naye Instagram. Lakini tukaachana kwa Instagram, hatujawahi kuonana.
Yaani mliachana, mlikubaliana huko kwa Instagram na mkaachana huko.
Yani tumekubaliana huko huko. Yani huko huko kanitongoza huko huko, tukakubaliana huko huko na tukaachana huko huko.
Hakuna ambaye ushawahi kukutana naye ana kwa ana?
Hakuna hata nilikutana naye ana kwa ana wala nilompa namba yangu. Watu wengine wanapenda mahusiano ya maneno tu.
Yeah, hivyo.
Mwanaume akija kwa mara ya kwanza ile umpime kwamba huyu sio maneno tu au huyu hataki tu apite tu, unampima kwa kitu gani?
Kwanza namwangalia, inatokea tu, unajua sio tu kumpima kwa kitu gani. Inategemea mimi, unajua mimi ninavyoangalia mtu huwa siangaliagi uso, sijui yupoje, sijui nini au anavaaje. Hapana. Yaani nikikutana na mtu ambaye mimi tu moyo wangu unadunda tu du, kidunda ndo huyo huyo.
Lakini wallet lazima ihusike.
Mi siangaliagi mapenzi ya kweli kwenye pesa kwa kweli. Hata akiwa hana hela mimi nikimpenda hana shida.
Kwa hiyo hao wanaokuja tunawachuna tunatembea ni kwa sababu tu hatuwataki.
Ya, kwa sababu hatuwataki. Mimi mtu ambaye nampenda siwezi nikamchuna. Yaani yeye mwenyewe pia anaweza akanichuna.
Sawa. Nihan, ulichokifanya kwenye chupa ya Mbosso nadhani pia hata watu wako wa karibu, nazungumzia labda wazazi, watakuwa labda wameona. Vipi kwa upande wao, labda kitu wamekichukuliaje na wamekuambia nini?
Wamechukulia vizuri. Mimi kiukweli mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana sana sana. Yaani anivunji moyo wala ananiambia achana navyo mwanangu huwezi, hapana. Yaani yeye kila kitu kuanzia kazi yangu ya kwanza mpaka ya mwisho ananisupport. Ananiamsha mapema, vitu vyangu ananiandalia hivi hivi, umesahau hiki hiki, umesuka, unajua. Yaani mtu ambaye ananisupport sana sana sana, namshukuru Mungu. Mama yangu ameiona video zote anaziona na zipo CD tunaangalia nyumbani. Kwa ameiona, sawa, na pesa ambayo nilipata yote nikampa mama.
Yote akachukua.
Yote nikampa, nilipodhi nikampa mama, akasema asante sana mwanangu, ubarikiwe zaidi. Na mimi dua zake nitazidi kubarikiwa. Maana yani yeye ndo kila kitu kwangu. Kwa mama yangu ndo ananisupport sana sana sana, na aunti yangu. Aunti yangu naye ananisupport sana sana kwa sababu anaelewa kitu ambacho nafanya. Yeah, ndo watu ambao wananisupport, mama yangu na aunti yangu, na dada yangu Medina.
Rafiki pia wanatoa support yao.
Ya marafiki zangu wanatoa support, lakini si unajua marafiki wa kiume labda marafiki wa kike wengi
Wanakunja.
wanakunja, ukiangalia na yeye mwenyewe labda anatamani kwa sehemu hiyo, lakini wapo wengine wako fresh, wakina Chuni alonipa issue hiyo na wakina Nina nini, marafiki zangu wengi wengi. Lakini napenda kumshukuru kwanza Sadat kwa sababu mimi nimemwona ana moyo kipekee yake, kwa sababu yeye pia ni vixen, lakini ananisupport yani leo ananipost nini nini, yani ananisupport, hajali, hakunji, umejua. Sio kwamba watu wengine watamuona huyu afu watampa issue, hajali. Yani napenda sana nipa support kama vile tumejuana miaka mingi. Yeah, tupendane, tupendane, tupeane issue.
Watu wapendane.
Ya kukunja isaidii.
Ni vitu gani vya ambavyo huwa huvipendi kwa watoto wa kike ambao unakuwaga nao, ni mashosti zako? Vitu gani vya ambavyo ni kawaida huwa unaviona alafu binafsi huvizimii
Kiukweli mimi sina mashosti.
kabisa?
Sina mashosti, na marafiki tu wa kiume wengi sana sana sana. Na marafiki wa kiume, ila mashosti sina, ushoga ushoga sipendi. Kwa sababu wengi ni wanafiki. Anakuchora chora tu basi. Yaani anakuchora afu anaweza kawa anajifanya anakupenda kumbe hakupendi. Kwa mimi marafiki wa kike siwapendi. Afu kiukweli kama mimi mtu wa kike simpendi afu ananishobokea shobokea huwa na mchana tunaambia bwana wewe mimi sikupendi. Basi namwambia anaelewa, anakaa mbali na mimi hivyo, kwa sababu anakuwa uongo uongo, kuchukuliana.
Unachanaga kabisa.
Unajua anaweza akaja tu kwa mtu wako akaongea shit ili mradi tu akuharibia haribia. Si unajua watu wa kike si hatupendani. Sema kwa sababu mimi sibezi sana nao ndio maana. Alafu kikaa nao sana karibu mnagombana, anakuwa mtu wa kuheshimu, anakuchukulia poa poa. Kwa hiyo mimi sipendi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hatuna nyota kama hivyo ambavyo Mbosso hana nyota. Yule ambaye atataka kuendelea kumwona Nihan kwenye mitandao ya kijamii na nini, Instagram account, Facebook, unatumia majina gani?
Mimi Instagram natumia Nihan TZ na Facebook pia Nihan TZ. Sina mambo mengi.
Kuna mambo mengi.
Yeah, sina mambo mengi.
Na wanaotuhitaji kwa kazi pia wakaribia.
Yeah, kwa kazi karibuni kwenye akaunti yangu kule DM zio nyingi nyingi, hata wengine wengine ambao sina janja hata hatuna. Wengine wengine kwa kaka.
Wanakaribishwa.
Karibuni kushauriana nini, mambo mengi. Hata kama nimekosea sehemu mje mnirekebishe, ndo tunaanza, Mungu atatusaidia.
Nakushukuru kwa time yako mama.
Sawa. Hey, mambo vipi? Naitwa Nihan, ni mrembo ambaye nimetokea kwenye nyimbo ya Mbosso Sina Nyota. Nipo hapa Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe channel hii ili kupata information nyingi nyingi za wasanii mbalimbali hapa Tanzania na mambo mengine mbalimbali.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.